Amen. Naitwa Myesu wa Kayole na mimi nimekuja kwa sababu ya Shiru wa Oakland. Bwana anasema hivi, hii ni meseji yako, kwa maana umestakiwa, ukahukumiwa na ukaambiwa vitu mingi, lakini siku ya leo Bwana asema hivi juu ya maisha yako, na hii meseji ikufikie wewe Shiru. Katika kitabu cha Isaia 54 verse 17 na kusomea vyenye Bwana asema juu ya maisha yako. Hakuna silaha itakayofanyizwa dhidi yako itafanikiwa, nawe utauthibitisha kuwa mwongo kila ulimi utakaokustaki. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, hii ndiyo haki yao itokayo kwangu, asema Bwana. Mimi naongeanga na nimekuja kukuombea ushindi. Kuishi utaishi, kwa maana Bwana ashabadilisha kila ulimi. Umeongea maovu, umeongea kufa kwako, umeongea laana, umeongea kuhangaika kwako. Shiru wa Oakland, naongea katika anga yako. Wewe Mungu atakuhifadhi, atakutumia kama chombo ambaye ilikuwa inatumika kama Elijah kuwan watu ambao walikuwa wanasini, watu wanaenda njia baya, watu ambao walikuwa wanafanya kinyume na Mungu. Na Mungu amekuwekea kitu ambacho wengi hawatakifikia. Bwana asema, Shiru wa Oakland, utaishi miaka mingi na kila silaha haitafanikiwa, kila ulimi hautafanikiwa. Wazo lako liwaze Mungu, wacha kujipigania. Mungu atakubadilishia na atakupatia kile ambacho ye mwenyewe anaona kinafaa juu ya maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akufiche. Naongea usingiro wa moto juu ya anga yako. Hakuna silaha, hakuna mapepo, hakuna kila hukumu liliyotengwa kwako litafaulu. Na wale wote ambao wameitenga, wote wakaweze kurithi hiyo silaha, hiyo ulimi, hiyo usemi, waweze kurithi na familia zao katika jina la Yesu. Umefunikwa na damu ya Yesu na inafanya kazi juu ya maisha yako. Hii sauti ikufikie, kwa maana we ukufi, utaishi milele mpaka siku zako za mwisho katika jina la Yesu.